Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Mtazamaji wa Mwana Mteule, karibu katika mjadala huu mfupi ambao nimekutana kwa mara nyingine na mtumishi wa Mungu Ashery Orongai kutoka madhabahu ya Ebeneza Gospel, na hapa tutajadili mambo machache kati ya mengi kuhusiana na safari ya kwenda mbinguni kwa maana ya masuala ya kiroho, lakini leo tutazungumzia kuhusu swala zima la mavazi na mienendo tunapokuwa katika nyumba za ibada. Mchungaji Ashery Orongai, habari za majukumu?
Mungu ni mwema. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Karibu sana.
Ndio, nimekutembelea ili tuweze kushirikishana machache kati ya mengi kuhusiana na hiki ambacho tumekiweka mezani. Na tunapozungumza swala la mavazi katika nyumba za ibada, lina mahusiano gani na maisha ya kiroho?
Mimi nadhani kabla ya kuzungumza tu kwenye nyumba za ibada, tuiweke kwenye jamii yote kwa ujumla. Maana tukilimit tu kwenye nyumba za ibada, maana yake mtu ataona kumbe ni kwenye ibada tu, lakini kwingine naruhusiwa kukaa hivyo. Biblia inasema alaaniwe mwanamke avae mavazi yampasayo mwanaume, alaaniwe mwanaume pia avae mavazi yampasayo mwanamke. Katika kanisa leo tuna changamoto ya mavazi, hususan kanisani. Lakini ukiona mpaka imekuwa kanisani ni kwamba hata huko kwenye jamii tumeruhusu kwa asilimia kubwa sana. Na katika hili jambo la mavazi lina changamoto kubwa kwa sababu inafika mahali wachungaji tunashindwa kuwaambia watu ukweli kwamba usivae kwa sababu huyu ndiye anayeleta sadaka. Kwa hiyo ukimwambia asivae basi anaacha kuja, maana yake na sadaka tunaikosa. Changamoto ya mavazi ni kubwa sana sana sana. Lakini mimi ninaomba nizungumze katika mazingira kama tofauti tofauti kidogo. Kwanza, vazi huwa linaweza likamwakilisha mtu namna alivyo. Mtu ambaye ni kichaa okota makopo huko barabarani, hata kaka yake na vavaa yake jinsi alivyo inamtambulisha.
Inamtambulisha.
Kwa hiyo hauwezi kuuliza kwamba huyu ni kichaa. Ukishamuona tu na huyu hapana, huyu hazimo vizuri, huko gorofani bado kuna kitu imekaa vibaya. Vivyo hivyo fundi wa ujenzi, wakati unakuja hapo umeona mafundi wanafanya kazi hapo, umeona kuna mavazi wamefanyaje, wameyavaa. Hayo yanaashiria kabisa, hata ukimuona unajua huyu fundi. Askari ukimuona haumtambui kwa sura wala hana nembo hapa, ni vazi. Kwa vazi huwa ni kama utambulisho fulani. Sasa kuna mavazi ambayo yana utambulisho mbaya. Mavazi asilimia kubwa, tukizungumza sana kwa wadada, yana utambulisho wa ukahaba kabisa, lakini tumejikuta tunavaa wapi? Mpaka kanisani. Sasa swali mimi ambalo na mimi niko najiuliza, kama huyu amevaa anajitambulisha kwamba yeye ni kahaba, na kama anajitambulisha yeye ni kahaba, maana yake sasa mpaka kanisani hau? Na hii mimi nizungumze kwa wenyeji wa kanisani. Kwa mgeni wa kanisani siwezi kuanza kumlaumu huyo, sababu ndo amekuja, inabidi aanze kujifunza kwamba hapana, huku bwana, huku kwetu huku kwa Wamasai huku tunavaga hivi, huku kwa Wasukuma tunavaga hivi, na huku kanisa tunavaga hivi. Kwa hiyo mgeni nitamuelewa, lakini kwa mwenyeji kiukweli kwenye swala la mavazi imekuwa ni changamoto kubwa, na tumeshaanza kuweka visingizio sasa kwamba unajua suruali ni dhambi. Unajua Biblia haijazungumza suruali, haijazungumza gauni. Japo sisi tukianza kuzungumza asilimia kubwa utaanza kulenga nguo fupi, utaanza kulenga na suruali kwa wadada. Lakini pia ukweli ni kwamba mtangazaji, hata ile suruali ya mdada wewe ukipewa hautaivaa, na utakuwa na kisingizio kwamba hii ni ya kike. Utakuwa na kisingizio hicho. Kama ni ya kike basi inampasa mwanamke. Lakini tunaenda mbali pia. Wanasema pia hizo suruali sio utamaduni wetu, ni utamaduni wa Ulaya wa Magharibi huko. Ukweli ni kwamba hata hivi tulivyovaa sio utamaduni wetu. Ni wa huko huko Magharibi. Sisi tulikuwa tunavaa ngozi. Tulikuwa tunavaa majani sijui. Sio utamaduni wetu. Mimi nadhani katika swala la mavazi, mimi siwezi kuingilia sana kwenye swala la mavazi kwamba avaeje, lakini basi vazi lenye kusitiri. Kuna mtu anavaa vazi Lakini unaweza ukamuona mchoro wake jinsi ulivyo moja kwa moja 100%. Sasa inakuwa tayari haijakusitiri. Sasa ninajua kabisa wewe una katumbo kamekaa hivi, kalio lako limekaa hivi, sio busara. Nizungumze kwa upande huo. Lakini upande wa pili pia, alaaniwe mwanamke avae mavazi yampasayo mwanaume, kitu ambacho hichi wachungaji hawakisemi. Kuna jambo limekuja la 50% kwa 50 sasa hivi, mwanaume na mwanamke. Kuna mwanamke anaishi nyumbani kama mwanaume, yeye ndiye baba pale, yani kauli yake ndio kubwa kuliko ya baba. Maana yake huwezi jua kama kipato labda ndio ndio kikubwa ama vipi. Wakati mwingine hata yeye ndiye ameoa. Wako hawa na wao, mwanamke anachukua kijana ndio anamweka nyumbani kwake ndiye mume, maana yake yeye ndiye amefanyaje, ameoa. Hilo ni vazi, lakini watu wanashindwa kuelewa. Tunabaki tukizungumzia hizi tu za vitambaa, lakini kuna mavazi mengi tunakuwa tunayavaa. Leo hii kuna wanaume nao wanaolewa, hilo ni vazi kabisa. Tuachane, hajavaa gauni, lakini yuko anatembea barabarani, ana midevu, amevaa suti vizuri kabisa, unaona yeye ambaye amevaa vazi la heshima, lakini ndani yake yuko na vazi jingine la kike. Unaona? Na tumekuwa tukikemea tu mavazi, suruali na nini, lakini tunatakiwa tuende ndani zaidi. Kuna mavazi ya aina nyingi ambayo tumekuwa tunayavaa ambayo kiukweli yanaleta laana. Kama amelaaniwa, kwa hiyo mwanaume sasa ukifika mahali unaolewa ni laana. Mwanamke ikifika mahali unaoa ni laana. Hayo nayo ni mavazi ambayo kiukweli tunapaswa kuyakemea. Na changamoto kubwa, tukiacha kuangalia maslahi kanisani, sisi watumishi tunaweza tukaikemea hiyo. Changamoto ni kwamba kuna sehemu wanakemewa, lakini wanapakukimbilia. Ule umoja haupo tena katika kanisa. Kuna vitu vichache vichache tumeanza kuvimegua kwenye kanisa, tuna vichache tunaamua kwenye Biblia, tunaamua kwenda navyo, na vingine ambavyo tumeamua hatuendi navyo. Ni vizuri kubadilika. Swala la mavazi katika pande zote mbili ni swala la kuzingatia sana. Mwanaume abaki kama mwanaume, mwanamke abaki kama mwanamke. Na ikiwa pia katika swala la mavazi ya kawaida, kuvaa mavazi ya kusitiri sio tu kanisani. Kwa sababu sawa utavaa hivyo kanisani, kesho na kesho kutwa nikikutana na wewe umevaa kinguo nusu uchi, na wewe ndio ulikuwa mshirika wangu, maana yake mimi najua mimi nina washirika makahaba, na maana yake hawajaacha. Unajua tunapokea washirika makahaba tunawabadilisha, lakini wakiendelea vile tunajua bado anaendelea, na huku ndiko anakopatia sadaka, kitu ambacho ni hatari.
Wakati tunaelekea kutamatisha kabisa, mtazamaji wa Mwanamteule, kama ndio unaungana nasi, huu ni mjadala mfupi tu unaohusiana na mavazi na mienendo ya kuvaa katika nyumba zetu za ibada. Hapa nina mtumishi wa Mungu Mchungaji Ashery Orongai kutoka madhabahu ya Ebeneza Gospel. Siku hizi tunaona kuna makahaba imeonekana hawaaminiki kutokana na mavazi, na watu wa familia wa ndoa wanaaminika kutokana na mavazi. Sasa wameona kwamba hao watu wa familia wakivaa kama makahaba haina shida, kwa sababu tayari wako kwenye familia. Na makahaba wameona ili kuuteka ulimwengu wavae kwa kujistiri ili wawanase watu kuingia katika mitego yao. Huu mtego huu mmeshaugundua katika nyumba za ibada kwamba kuna mtu mwingine anakuja amejivika ngozi ya mwana kondoo, amevaa vizuri kabisa, kumbe ametengeneza njia tu ya kumnasa mtu ili amwangushe katika dhambi. Na mwingine kwa sababu yuko kwenye familia tayari ameshanyosha miguu kwamba kwa vile niko kwenye familia anaweza akajiachia, anaweza akavaa vyovyote. Ndio maana unaweza leo mtu hatathminiwi kutokana na huwezi kumfanyia tathmini kutokana na mavazi moja kwa moja. Inahitaji akili na roho wa Mungu. Unayemfikiria kabisa aliyevaa kwa heshima, kumbe ndani yake kuna mtu mwingine. Je, hilo linagundulika katika nyumba zenu za ibada?
Ni mara chache sana kuligundua, na kiukweli pia kwa sababu tumekuwa na vita sana ya nguo ambazo sio za heshima. Kuna wengine sasa ambao ili ampatie, wanajua anataka nguo za heshima, atakuvalia nguo za heshima, lakini ndani yake hana nguo za heshima. Ndani yake amevaa zingine kabisa. Na ndio sababu nafikiri kuna haja pia ya kuendelea kufundisha zaidi, kwa sababu unajua imefika mahali tunakemea dhambi kwa kuiona kwa macho, kwa kuitengeneza sura yake kwa macho.
Kwamba ukimuona mtu amevaa hivi, huyo ni kahaba. Hai, kuna mwingine sasa anaona ili usinione mimi ni kahaba, wacha nivae vizuri tu na maombi nitahudhuria vizuri kabisa kila siku za ibada, lakini kumbe akitoka hapo mambo mengine yanaendelea kabisa. Nikijitolea mfano kwa ufupi sana, nilishawahi, sikuwa mchungaji wala kabisa vya uchungaji havikuwepo. Nilishakuwa na mchumba zamani sana. Wakati wa ujana nilikuwa na mchumba, na siku moja nikaota anakunywa pombe. Mimi niliota anakunywa pombe. Nikaichukulia ni ndoto. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Jumapili naenda kanisani, nilikuwa nafunga funga vyombo kanisani. Jumapili nikaenda kanisani. Tukakutana kanisani. Nilipokutana naye akawa kama hajisikii vizuri, nikamwambia una shida gani? Akaniambia kichwa kinaniuma sana. Mimi ni mtani sana. Nikaona ngoja nimtanie. Nikamwambia na kichwa kinakuuma, si uache pombe kwa sababu ya ile ndoto. Mimi nikijua hapa natania, akiniuliza hivi naambia nilikuwa nakutania. Akaniambia niombee tu, sio kwamba napenda kunywa. Unajua ni kwamba nilishtuka kwa sababu mimi nilikuwa nimeota. Ni kwamba nilishtuka, baadaye nilikuja nikakaa naye nikamuuliza, hivi fulani unakunywa? Akaniambia kama hukujuaga, ukisema unipeleke baa alafu useme unileweshe utachoka. Na watu wengine wanasema ukichanganya hii na hii na hii na hii na hii na hii unalewa haraka. Mimi utachoka, utamaliza pesa, silewi. Lakini ni mtu ambaye nilikutana naye kanisani na nilimuona, sijawahi kumuona amevaa nguo ya ajabu. Na ikitokea tulikuwa na ibada zingine za vijana, ikitokea imefika saa 12 bado anaona ibada inaendelea, nilikuwa kiongozi wa vijana wakati huo, ananifuata, naomba ruhusa niwahi nyumbani, sitaki. Kwa hiyo niliona pia ni mtu anayeheshimu, hata kuchelewa nyumbani hataki. Lakini kumbe ni mtu hatari sana, kwa sababu tumekuwa tukiangalia nje. Ni vizuri sana katika kukemea, tusikemee tu mavazi katika nje, tukemee yatoke ndani. Watu wengi wanaacha sasa kufanya dhambi usione, lakini anafanya anakunywa pombe chumbani, na wewe kwa sababu hujawahi kumuona utamsifia sana, mwanangu safi kabisa huyu. Huyu safi kabisa, nyie wengine hapana, kwa sababu wengine uliwaona, lakini huku muona unamhesabia haki. Hili jambo ni vizuri tukalifundisha kwa elimu. Unajua, unapomwambia mtoto usiguse huu waya, anakuwa haelewi kwamba sasa nisiguse, bwana una shida gani? Iko siku anagusa, matokeo yake ananasa kwenye shoti na baadaye unakuta amekufa kwa sababu haukumueleza madhara ya huo waya. Ulimwambia tu usiguse. Ni vizuri watu wakaelewa maana ya dhambi, itawasaidia zaidi kubadilika.
Naam, mtazamaji wa Mwanamteule, tunaelekea kutamatisha na tunatamatisha kabisa kipindi chetu, na nikukumbusha hapa na mchungaji Ashery Orongai kutoka madhabahu ya Ebeneza. Nahodha wa kipindi hiki ni Peter Maresa. Sasa kwa dakika moja, mavazi yana mchango gani kwa kumtambulisha mtu na kumfanya aonekane mstaarabu na kumfanya hata akubalike kwa Mungu, ikiwa ni lazima kwamba kuna vazi la ibada, kuna vazi la ukahaba kama ulivyotangulia kusema. Je, vazi linaweza kumwakilisha mtu mbele, amejihudhurisha mbele za Mungu na akakubalika kwa sababu ya vazi? Lina mchango wote?
Hapana. Kwanza ninasema hapana kwa sababu moja. Tukisema lina mchango, tayari tutarudi pale pale. Mtu atavaa gauni yake mpaka kucha haitaonekana, lakini ametoka kulewa, ametoka klabu, ndio anakuja sasa kudhurisha, kwa sababu Mungu anaangalia vazi, basi atampokea. Lakini tutaanza kuwasema tena kwamba Mungu kwa vile haangalii vazi, basi huyu atakuja na kanguo kafupi kwa sababu Mungu haangalii vazi. Cha kwanza, kila kitu kinaanzia moyoni. Mimi Biblia inasema heri wenye moyo safi. Ukisha kuanzia jambo likishaanzia moyoni litatoka nje. Mimi natamani vazi lianzie ndani. Likishaanzia ndani tu automatic litatoka nje. Unaona? Kwa sababu hatutajaji sana masuala ya suruali. Mfundi umeme sasa, kuna wanawake sasa hivi ni mafundi umeme. Hatapanda huko juu na kagauni hapana. Hawezi kupanda, lazima tu atavaa suruali. Hatutamhukumu sana kuhusu suruali. Lakini je, ni suruali ya namna gani? Kwa sababu na suruali basi angalau basi haionyeshi maungo ya mtu. Lakini moja kwa moja kuisemea kwamba vazi linakuwakilisha kwamba Mungu anaweza kukupokea kwa sababu ya vazi, nadhani Mungu anaanzia ndani. Wakati Daudi anachaguliwa, Mungu alisema angalii umbo, angalii sura, anaangalia moyo. Na ndio sababu waliokuwa kaka zake na Daudi, wengine walikuwa na sifa, mwingine alikuwa ni mwanajeshi kabisa.
Alikuwa na sifa za ukamanda kwamba huyu anaweza kaongoza taifa. Acha kushangaza, Mungu aliwakataa wote akachagua aliyoko kule porini. Vizuri tu kuwa kila kitu kikianzia ndani. Daudi alikuwa porini, hakuwa na ukamanda wa kawaida, lakini ule ukamanda ulikuwa uko tayari ndani. Ulianzia ndani, na ndio sababu Mungu alienda kumchukua aliyekuwa kule. Naam.
Naam. Mimi nikushukuru sana na kukutakia majukumu mema na huduma njema.
Amina. Mungu akubariki sana, na niseme tu kwamba Mwanamteule mnafanya kazi nzuri sana. Nimekuwa nikiwafuatilia, na niombe wewe ambaye uko unafuatilia Mwanamteule, kwa kweli ni sehemu sahihi ya kufuatilia. Mimi nafuatilia sana mambo mengi, na nashukuru leo nimekutana na wewe, tumejadili mambo mawili matatu. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Mwanamteule, kufikia hapo niseme sina la ziada. Langu jina nahodha wa kipindi hiki Peter Maresa. Usiache kulike na kuacha komenti yako hapo chini, lakini pia hata kusubscribe kama hujafanya hivyo, ili uwe wa kwanza kupata machapisho yote yanayoletwa kwako na Mwanamteule. Lakini nikukumbushe nilikuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Ashery Orongai ambaye anatoka madhabahu ya Ebeneza. Na Ndio.
Nirekebishe kidogo hapo. Ebeneza Restoration.
Aha.
Sio gospel,
Ebeneza Restoration Ministry.
Ministry. Yeah.
Safi sana, amerekebisha kidogo. Na kuhusu mawasiliano, kama unahitaji mawasiliano naye, kwa sababu hoja ya msingi ni kwamba wote twende kule. Wote tuvuke ng'ambo. Kuna mawasiliano chini ya skrini yako yanapita hapo, basi unaweza kumpigia simu kwa mawasiliano, unaweza kumpigia simu kwa msaada wowote wa kiroho ama ushauri, kwa sababu tunaambiwa si kukaa tu na marafiki watano ambao wamekuwa walevi, majambazi na nini. Jipatie hata rafiki ambaye mnaweza mkajadili naye mambo ambayo yanakujenga kifikra, kiroho na kimwili pia. Kwa mara nyingine, mimi ni Peter Maresa.